Tuwapigie makofi. Mungu anapotenda jambo lolote, anapokuwezesha, unapofanya, unapotenda, uamini ya kwamba si nguvu zetu na si akili zetu na si ule uwezo tuliokuwa nao. Na tunapoamini ya kwamba ni neema ya Mungu katika milima na mabonde ya changamoto za maisha akatuwezesha, ni jambo jema kumrudishia utukufu na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kikundi cha MunguAtosha sasa inaonekana ina wamama wengi. Naona wababa wengi, nilikuwa nafikiri kikundi cha wamama, kumbe kuna wababa ndani yake. Hebu tuwapigie tena makofi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki. Tunafurahi kuwaona mkija kumshukuru Mungu, lakini pia tunaamini yeyote anayemshukuru Mungu anamwambia Mungu kwamba bado ningali ninakuhitaji, lakini pia anamwambia Mungu, ninatambua si nguvu zangu, si akili zangu, bali ni wewe uliyeniwezesha. Na wakati wote mtu anapomshukuru Mungu, Mungu atamkumbuka zaidi, Mungu atamwezesha zaidi. Basi nikaribishe uongozi wa kikundi hiki, basi wanaweza wakasema maneno machache ya kushukuru, na baada ya hapo tutaenda kutoa sadaka ya shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Hii ni kikundi cha Mungu Atosha kutembea majuma 52. Bwana Yesu asifiwe. Majuma 52 ni mwaka mzima. Tukikumbuka kwamba kikundi hii imeanza siku nyingi mno. Huu ni mwaka wetu wa 10. Tunaanza leo, tumeshaanza mwaka wa 10 kwa mzunguko ambao sasa tupo. Tukaona sababu ya kuja kumshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa neema ya Mungu. Ndio aliyetupa neema ya kuweza kutembea. Unajua mahali pana watu pana changamoto nyingi, lakini bado Mungu ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tusome neno moja, nasema katika kitabu cha Wafilipi wa Efeso 3 mstari wa 20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hiyo nguvu ya Mungu ndio iliyosababisha tukafika mwisho mzuri, tukafunga kikundi kwa wakati, na kila mtu akaenda akifurahi yale ambayo amewekeza ndani ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina katibu wangu, nina mweka hazina, lakini bado hajafika, ila nawasiliana nao sasa hivi wakasema wako karibu sana kufika mahali hapa, lakini haitatunyima sisi kuendelea na ratiba iliyoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nisimalize, niombe kila mtu moja moja aseme jina lake na asalimie kanisa la Mungu.
Wakati wanaongea wanasalimia wakigeukia kule, angalau watu wakawaona, inakuwa ni nzuri zaidi wakati wa kusalimia.
Karibu. Napendeza.
Alafu ili waweze kutabasamu vizuri, maana unaweza kuangalia watu wanatabasamu vizuri na hawa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Martha Sefania, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali katika kanisa la Matema. Nawapenda. Mimi kikundi changu ni MunguAtosha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Esther Olali, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mwenyeji wa kikundi cha MunguAtosha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nuru Lomayani, nasali katika ushirika wa Ngatimu mtaa wa Serengeti. Mimi ni mwanakikundi mwa MunguAtosha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina langu naitwa Nuru Bariki. Nasali ushirika wa Ngateu mtaa wa Serengeti.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Olympia Faustin, ni mwanakikundi wa kikundi ya Tosha. Mungu ya Tosha.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina langu naitwa Nemaya Nelisha, nasali Natema.
Amen.
Kwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Joyce Elias, nawapenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Evaline Emmanuel, nimetoka mtaa wa Ngateu. Mimi ni kikundi cha MunguAtosha.
Amen.
Kwa jina naitwa Paulina Michael, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali kwa Mchungaji Joel.
Mimi ni Lida Simon, nasali ushirika wa Ngateu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Neema Paulo, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana asifiwe. Majina naitwa Frida Lewis, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasali Siwaleti.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi kwa jina naitwa Juliana Lupi, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasali kwa Mchungaji Lorithi, ni mwanachama wa kikundi cha MunguAtosha.
Nitoshelezwa gharama ya Mungu. Naitwa Flomena Godfrey, ni mwanachama wa kikundi MunguAtosha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Helen Molais, nimeokoka na mpenda Yesu. Pia ni mama mchungaji. Namtumikia Mungu Ngaramtoni. Ni leo tumeona tuje kumshukuru Mungu kwa sababu amefanya mengi kwenye kikundi hiki cha MunguAtosha. Naweza nikasema sasa hivi tuna takriban ya miaka 9, tunaingia mwaka wa 10. Kikundi chetu kimeanza 2012 na mpaka sasa bado kinaendelea. Ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu kwa sababu kuanzia tuanze kikundi hatujawahi kumpoteza mtu. Ina maana kwamba kufariki mtu. Tumeendelea kuwepo mpaka sasa, na mpaka sasa tunaamini kwamba Mungu anazidi kutusaidia. Mimi ni mtunza hazina wa kikundi hichi na ninaomba sana mniombee Mungu azidi kunisaidia. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina naitwa Upendo, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Esther Alex, nimeokoka nampenda Yesu. Nasali ushirika wa Ngateu. Sisi mimi ni mwanakikundi wa MunguAtosha.
Sasa mnaweza mkageuka, tunaenda kumshukuru Mungu. Kanisa tusimame, tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili yao, kwa sababu ya shukrani yao. Alafu baada ya hapo watatoa shukrani zao hapo, na yote ambaye pia alikuwa na sadaka ya shukrani tutaungana pamoja na wao katika kumshukuru Mungu. Na tumshukuru Mungu. Baba Mungu wetu mwema, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wetu wa haki, tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako nyingi ulizozitenda katikati ya maisha ya watu wako, ya kikundi hiki cha MunguAtosha, hata mioyo yao ikaona si nguvu zao, si akili zao, bali ni neema yako Bwana iliyowawezesha. Neema yako imeendelea kuwa kubwa katika maisha yao. Tunakupa sifa. Bila wewe Bwana, wanadamu hatuwezi kufanya neno lolote, lakini katika neema yako Mungu wetu umewatunza, umewafunika, umewalinda, umewawezesha, umewafanikisha na umekuwa pamoja nao katika hali zote ambazo Bwana Mungu wetu maisha imekuwa, bado Mungu wetu umekuwa ebeneza kwao, umekuwa msaada kwao, umekuwa mfadhili kwao. Na ndiyo maana Bwana Mungu wetu hatunaishi katika siku ya leo wakaja mbele za uso wako kusema hakika Bwana tunakupa utukufu, hakika Bwana tunakushukuru. E Bwana, pokea shukrani za mioyo yao, pokea Mungu wetu hatunaishi utukufu ambao Bwana wanakurudishia, kwamba si uwezo, si nguvu walizokuwa nazo, wala sio uzuri waliokuwa nao, bali ni neema yako. Utukufu na sifa na heshima zikurudie Mungu wetu. Bado Bwana tunaendelea kukusihi, endelea kuachilia fadhili zako juu ya maisha Bwana katika mifumo Mungu wetu wa kikundi chao, waendelee kufanikiwa, waendelee kuwa bora, waendelee Mungu wetu kutimiza yale malengo na makusudi waliokuwa nayo katika kuanzisha kikundi hicho. E Bwana, waweze kufanikiwa, waweze kupata yale ambayo Mungu wetu ni manufaa kutoka kwako katika kukusanyika kwao, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Hata wanapoenda kuanza mwaka mwingine, baraka zako ziwaandame, fadhili zako ziwaandame, wafanikishe kiuchumi, wafanikishe Mungu wetu aliwezi kimikakati, wafanikishe Bwana katika shughuli zao za kila siku, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Wema wako uwe juu yao na fadhili zako ziwe juu yao, Mungu wetu, katika kuwafanikisha. Katika jina la Yesu tunakupa utukufu na Heshima kwa sababu umetenda. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba.